Mkoani Kilimanjaro ambako halmashauri ya wilaya ya Moshi mkoani humo imemweka katika uangalizi wa karibu mkazi mmoja wa kijiji cha Lotima kata ya Makuyuni baada ya kubainika kuwa na dalili za ugonjwa wa kipindupindu. Akizungumza na TBC, kaimu mganga mkuu wa wilaya hiyo Leonis Bureta amesema kwa sasa mgonjwa huyo amelazwa katika kituo cha afya cha Himo akiendelea kupatiwa huduma ya kwanza huku akisubiria majibu ya vipimo vyake kutoka hospitali ya KCMC. Sauda Shimbo na taarifa zaidi.
Kipindupindu ambao asilimia kubwa unaenezwa kutokana na uwepo wa mazingira machafu ikiwemo maji machafu ambayo sio safi na salama umeibuka katika halmashauri ya wilaya ya Moshi baada ya mgonjwa mmoja kutoka kijiji cha Lotima kata Makuyuni kuonekana na dalili za ugonjwa huo na hivyo kuwekwa katika uangalizi. Akizungumza na TBC, kaimu mganga mkuu wa wilaya hiyo Leons Bureta amesema kwa sasa mgonjwa huyo amelazwa katika kituo cha afya cha Himo ambapo anapatiwa matibabu huku akisubiria majibu ya vipimo vyake kutoka hospitali ya rufaa ya KCMC.
Mpaka sasa hivi tuna mgonjwa mmoja ambaye amelazwa katika kituo chetu cha Himo OPD, lakini tumejaribu kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba huyo mgonjwa alipoletwa na kulazwa haitaendelea tena, kwa sababu tumefanya mambo matatu makuu. Kwanza, tumehakikisha kwamba mgonjwa huyu tumefika kwenye makazi yake, kwa maana ya nyumbani kwao, tukiwa na timu yetu ya afya ya wilaya, kwa maana ile timu ya kuzuia milipuko. Tumejaribu kuangalia mazingira ya nyumba iliyotokea. Tumeweza tukagundua kwamba kuna haja ya kutia dawa kwenye maji waliokuwa wanatumia, ambayo mengi ni ya kisima na mifereji.
Kaimu mganga mkuu huyo pia akatoa wito kwa wakazi wa wilaya Moshi.
Mimi natoa rai tu kwa wananchi wajaribu kuwa makini, hasa kwa kipindi hiki ambapo watu wanafanya mikusanyiko, wajaribu kuwa waangalifu sana katika mikusanyiko inayofanya, wajaribu kuangalia uhakika wa kutumia maji safi na salama, wahakikishe mazingira yao yanakuwa safi, na hii mikusanyiko wajaribu kuiepuka kwa kipindi hiki ambacho ugonjwa huu umetuzunguka.
Kwa upande wake, mfamasia wa halmashauri ya wilaya Moshi Nemes Uwiso amesema wilaya imeagiza dawa za kutosha kutoka Bohari ili kuhakikisha hakuna mgonjwa mwingine atakayepata ugonjwa huo, sambamba na kutoa elimu ya kujikinga na kipindupindu.
DMO na timu nzima inayohusiana na mambo ya emergency tulikaa pamoja tukaona kuna haja ya kuangalia upatikanaji wa hizi dawa ambazo zinatibu magonjwa ya kipindupindu. Kwa hiyo tuliagiza dawa za dharura ambazo tunaita ni emergency order. Kama kawaida tulipeleka barua kwa mkurugenzi akaidhinisha, basi tukaenda MSD, na kwa bahati nzuri dawa hizi zilipatikana MSD, tukazichukua za kutosha kwa ajili ya kukabiliana na hili tatizo la ugonjwa wa kipindupindu.
Hata hivyo, nilifanikiwa kutembelea bohari ya dawa kanda ya kaskazini ili kujionea ni jinsi gani kanda hiyo imejipanga katika kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu ambacho kimeripotiwa katika mikoa ya Arusha na Tanga na sasa Kilimanjaro.
Yaani kweli, ingawa gonjwa hili la kipindupindu huwa hakuna mtu anayetegemea kuwa litakuwepo, lakini huwa linajitokeza kwa ghafla. Kwa bahati nzuri sisi kama MSD tumejipanga kikamilifu. Nitawaonyesheni dawa ambazo zipo, na kwa bahati nzuri waganga wakuu wa wilaya husika, wa mikoa na wizara imeweza kutoa fedha na dawa kupeleka sehemu hiyo. Kwa hiyo mimi naamini kwenye sehemu hizi zote za kipindupindu hakuna mtu atakayekufa kwa sababu ya kukosa dawa.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.